Bana, tuko maeneo ya Coco na hii ni Talent TV. Kawaida kama tulivyokuambia, tuko kwa ajili ya kusupport vipaji. Leo ni tarehe ya 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, na hapa tumekutana na moja kati ya kijana ambaye bahati nzuri ana kipaji ambacho ni cha kuchora. Sasa yeye tutaenda kuzungumza naye mawili matatu tu tusikie kwa nini ameamua kufanya uchoraji na sio labda kuimba na vitu vingine. Alimshana hapa, hakuna kinachoharibika, utakuwa hujakosea. Kaa nasi bana. Vipi?
Safi safi, fresh fresh.
Mambo ni aje? Tuanzie kwenye jina kwanza. Kwanza unaitwa nani?
Sungura Mwakanema.
Sungura Mwakanema. Unaishi wapi?
Mwananyamala hapo.
Mwananyamala. Okay, na Mwananyamala, kutoka pale Mwananyamala hadi hapa huwa unatembea au
Na mtu wangu nampigia simu ananifuata hapa, ananipeleka nyumbani.
Okay.
Na asubuhi nampigia simu asubuhi anifuate aende kazini.
Huwa unamlipa shilingi ngapi?
Kutwa nzima 10,000.
10,000.
Kutwa nzima ni.
Okay, sawa. Kwa nini umeamua kuchora? Uchoraji na sio kitu kingine?
Uchoraji tokea nikiwa mtoto ni nature yani.
Na ni nature.
Ni nature.
Okay.
Ndo nikaona sina kazi ili muda wangu upotee, nichorechore tu kwenye karatasi ili muda uende.
Au sio? Sawa, hamna shida. Hii uchoraji umeanza toka mdogo sana, si ndio?
Mdogo sana.
Na kwa siku unapata bei gani?
Kazi yangu kwa siku ni kama dola, ni kama hela za Kimarekani inapanda inashuka.
Hakuna kitu maximum, au sio? Sawa, swali la msingi ni hili hapa. Kwa nini umeamua kuja kufanya kazi yako Coco Beach kutoka Mwananyamala ukaja kufanya kazi Coco Beach na sio sehemu nyingine hapa? Kwa nini?
Maana maisha yangu yote nategemea bichi. Ndio ingia sehemu yote nauza sehemu yenye bichi.
Oh.
Maana kuna bichi huko unakutana na watu wengi, wageni wengi wa kutoka nje kama Wamarekani, wa Zambia,
Ndio, ndio.
wale wanajua maana sanaa.
Na okay.
Mbongo bado hajui sanaa ni nini, ila sasa ndo mwenye hapa na mpango Mungu akinisaidia hapa nipate passport yangu niende nje tu.
Aha. Sawa, umetuambia unakutana na Wabongo, Wazungu, Waarabu, Wahindi. Changamoto kwenye kukubaliana bei inakuwaje?
Mwingine unaweza kumfuata msalimie akujibu, anakununia yani.
Huyo ni mbongo au mnini?
Hata mbongo anaweza kawa Muhindi, anza Muhindi ukimfuata anakupiga juu kwa juu yani.
Anakwambia basi usinifuate, yeah.
Ile unamfuata anakupiga ile ishia kukani ya juu kwa juu hiyo.
Ishia huko huko. Okay.
Abongo kuna bongo wengine kuna baadhi ya tabia hizo kama za Wahindi, ukimfuata anakupiga juu kwa juu yani.
No. Okay.
Ila akiona kazi yangu mtu nikimchora anatamani naye aone, lakini kuona hawezi, maana tayari alikataa mara kwanza.
Kasha kukataa. Ni picha gani ambayo unakumbuka uliichora na ikakuingizia pesa nyingi kati ya watu ambao uliwachora?
Marekani
Marekani alikupa shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Ulimpatia sana eh? Okay, sawa. Sasa changamoto pia inakuja kwenye elimu. Shule ipo?
Shule hamna.
Sasa lugha inakuwaje? Yaani lugha mpaka unamfuata Marekani tunajua mayai mengi.
Lugha yangu mimi ya kuungaunga tu.
Hivyo hivyo. Ili mradi twende, lakini chochote kiende.
Ila kusoma najua ila Kiingereza kidogo nacho cha kuongeaongea tu.
Safi sana. Na okay.
Maana sipati muda wa kwenda kujifunza kuongea Kiingereza, yaani ule muda wa kwenda kujifunza sio darasani kujifunza Kiingereza, muda unanibana sana muda.
Muda unakubana. Okay, sawa. Sasa umeniambia una mtu wako ambaye huwa lazima umchukue asubuhi na jioni anakufuata, na umesema kwa siku unaweza ukampa shilingi 10,000. Huoni kwamba unakuwa unatumia pesa nyingi sana ili hali bado ndo unajitafuta? Kama ulivyosema unahitaji kusafiri kutoka nchi hii hapa kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kuendeleza sanaa yako.
Mimi nakokaa mimi hapa ni Uswahilini, siwezi nikapanda gari mara Mara mbili nitoke hapa macho 2000. Pale macho upande gari mpaka studio 700. Pale studio nichukue pikipiki mpaka mtani kwangu Bukujelo. Shilingi ngapi hapo?
Hapo inakuwa kama 5,000 kasoro 200 au 300.
Sa wala nimpigie simu huyu dereva wangu wa bajaji, nimpe hiyo 5,000 anilete kazini.
Ndio.
Muda wa kuondoka nipigie simu, sasa imefika muda wa kuondoka tuondoke.
Okay.
Namba tena ile 5,000 nyingine hiyo inakuwa 10,000.
Okay, sawa. Ni nzuri sana. Kwa mawasiliano pia tunaweza tukakupata kupitia namba yako ya simu labda.
Namba ya WhatsApp 06 85 33 09 06.
Sawa. 06 85 33 09 06. Turudie tena.
06 8 85 33 09 06.
06 85 33 09 06. Hapo ndo tutampata bwana nani?
Sungura
Sungura nani?
Mwakanema.
Bwana sawa, umetisha sana. Na kuna baadhi ya picha ambazo unaweza ukatuonyesha umechorachora unazo au?
Hizi za kupoteza
Tuangalie bwana, unajua?
ngoa chora kwenye simu sasa, simu yangu mashine imekufa.
Hii ndo vifaa ambavyo unatumia. Sawa. Bwana cameraman, unaweza pia ukaiona hii eh? Sawa, hebu shika hii kidogo, shika hii. Okay. Na huyu ni nani ulimchora huyu?
Hizo nikikaa kama sina kazi yani.
Ukikaa tu una kazi. Bana, kazi nzuri, unajitahidi na kidogo ndio unajitahidi, una kipaji. Hata mimi hapo unaweza ukanichora.
Na kuchora tu.
Kweli? Kama dakika ngapi?
Kama dakika 5 tayari imeisha yani.
Dakika 5 imeisha. Hebu tujaribu twende sasa. Haya sawa. Bwana, eh?
Yani kidogo pale ili nikuone vizuri.
Nikasimama ili unione vizuri. Haya bwana, sawa. Hakuna shida. Kama unavyoona bwana, tuko na Sungura na ni mshikaji ambaye amesema atanichora kama nilivyo, au nichuchumae kabisa? Ni relax. Haya, ngoja ni relax. Sawa, tumekuambia lazima tusapoti kipaji cha yule ambaye tunamuona ana uwezo wa kukupa wewe kitu na ukajifunza. Unajua watu pia huwa tunajifunza kutokana na watu, na ndio maana Talent TV tukaamua leo tutembelee maeneo ya Coco Beach kama alivyosema Sungura, huwa ni sehemu ambapo anakutana na watu tofauti tofauti na kufanya nao kazi. Na umemsikia pia anasema katika kazi yake huwa ana uwezo wa kutengeneza kipato ambacho kinamfanya yeye aishi. Sasa wewe kijana ambaye uko mtaani alafu unalalamika unasema ajira hakuna, mara unaingia kwenye makundi ambayo ni ajabu. Hapana. Dakika 5 tu zinatosha mzee. Eh? Kwa hiyo na saa yangu unaitoa kama ilivyo kabisa. Eh? Haya bwana, sawa, ngoja tuone. Sawa, hakikisha unatufuatilia hapo, lakini pia unaweza kuachia comment yako hapo chini, tuambie pia umeichukulia vipi hii content. Kama lakini pia unahitaji kumsupport mshikaji wetu Sungura, namba ambazo alizozitaja unaweza pia kupita nazo ukamtafuta na maisha yakaendelea. Hapo fresh. Fresh hapo eh? Haya sawa, hebu ngoja tuangalie ni kweli fresh. Kweli hii katuni yangu hii. Haya bwana Shoma. Hiyo. Hebu tuambie nafanania eti. Of course umejitahidi kaka, umejitahidi sana. Na hongera sana kwa hiki kitu ambacho umekifanya. Endelea kukusupport pia. We usijali, na unatumia smartphone eh? Kama umetuambia WhatsApp ipo eh? Basi sawa bwana, shukrani sana.
Fresh.
Poa poa, pamoja sana. Bwana, ndio tulikuwa na Sungura na asante kwa kututazama pia. Langu jina Ali Mshana, TikTok, Facebook, Instagram. Unaweza pia kunipata hivyo. Mimi sina la ziada. Asante, na nyuma ya kamera alikuwa Shoma kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, sauti mpaka video inakufikia hapo YouTube ulipo. Subscribe, like, share and comment. Sina la ziada. Ciao.